Ndoa, kabla ndoa, kabla ndoa, kabla ndoa. Kiona mtu mzima analia, ujue kuna jambo. Hii dunia kweli na mambo.
Sijaja kwa jambo hiyo mimi leo. Nina jambo muhimu sana limenileta. Tena hilo jambo linaweza likafanya mimi niwe na wewe au ikawa ndio mwisho wetu.
Hakika wewe ndio unanijulia. Na usinionee huruma pale unaponisikia nalia. Ule ndio utamu naupokea. Hakika siwezi kukuacha mpaka Mungu atakapoamua mmoja wetu kutangulia.
Maneno matamu yanatia hamasa. Labda nikuahidi. Hata waje na bunduki siwezi kukuacha. Nishazoea tuwe wawili tujiite mapacha. I love you.
I love you.
Jambo gani hilo?
Unajua kuwa hujulikani nyumbani kwetu. Sasa familia imekaa kikao na imeamua nitafutie mwanamume wa kunioa.
Kivipi? Na imekaaje hiyo?
Sele, familia imeona kuwa mimi umri wangu unazidi kwenda, na hivyo sikuwahi kuonesha kuwa nina mtu. Kwa hiyo wameona wanitafutie mwanamume wa kunioa. Sele, naomba nikuombe kitu.
Kitu gani hicho?
Kabla ya ndoa, naomba uthibitishe upendo wako kwangu, ili dunia pamoja na watu wanaotuzunguka wajue jinsi gani unanipenda.
Kabla ya ndoa?
Kichwani na vingi viulizo, majibu sipati maigizo. Mpenzi naye amini, anataka nimpe uthibitisho.
Kabla mdogo wangu, kwa macho ya kawaida unaweza ukasema kuwa nakuingilia, ila kumbe hapana. Najua ya kuwa una mtu wako ambaye unampenda, japokuwa mimi simjui, ila naweza nikasema huyo mtu wako ambaye uko naye hakupendi, na angekuwa anakupenda angekuwa tayari ashaonyesha mapenzi yake kwako. Hivi inawezekana vipi ukawa na mahusiano na mtoto wa mtu na familia yake haimjui? Mimi nimeamua kufanya maamuzi sahihi ya kukutafutia mtu sahihi, na hii ni kwa sababu wewe ni mwanamke na umri wako unazidi kwenda, inatakiwa uolewe sasa.
Kichwani na vingi viulizo, majibu sipati maigizo. Mpenzi naye amini, anataka nimpe uthibitisho.
Unalia nini mdogo wangu?
Dada, mimi naona kabisa mjanitendea haki.
Hizo ni akili za kitoto mdogo wangu. Ngoja leo nikupe sayansi fupi kuhusu binadamu, especially mwanamke. Tukimzungumzia mwanamke, mwanamke ni kiumbe ambaye anapokea mbegu kupata ujauzito. Tukimzungumzia mwanaume, mwanaume ni kiumbe ambaye anatoa mbegu kumpa mwanamke ili kupata ujauzito. Na kila mwanamke kila mwezi anaenda mwezini, na kila anapoingia mwezini Basi analipoteza yai. Na kisayansi haijawahi kuthibitisha kuwa mwanamke ana mayai mangapi katika mwili wake. Hivyo mdogo wangu, usije ukawa unasema unasubiri subiri, mwisho wa siku ukawa unataka kuolewa kipindi ambacho mayai yako yameisha. Alafu ukaolewa ukaingia ndani ya ndoa, mume wako anataka mtoto, wewe huna uwezo wa kumpa mtoto. Ndio hili inafikia hatua unafukuzwa kama mbwa, unateswa, unarudi nyumbani. Najua kuna mtu unampenda mdogo wangu, ila kama yeye angekuwa anakupenda kweli, kwa nini asije hapa nyumbani mimi na kakako tumjue, au hata kutolea hata barua? Mdogo wangu, mi najua kuna mtu unampenda, ila kama kweli anakupenda kweli, kwa nini asikutolea hata barua? Mimi na kakako tumtambue. Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini mimi napenda au niite dada? Ni kwa sababu mimi nimezaliwa peke yangu, na yote ilitokana na mamangu kuchelewa kuzaa, ila yeye mayai yake hakuisha, kwa maana alipofika umri wa miaka 40 alipata mimba. Kipindi ya kujifungua, alipofika hospitalini ikaonekana kwa nyonga zake haziwezi kutanuka kwa sababu umri umeenda na vyakula vya kisasa vimemzeesha. Kipindi baba anapambania pesa ili kuja kumsaidia mama katika upasuaji wake, kipindi anarudi hospitalini alikuta mama amefariki. Akajaribu kuongea na madaktari kumsaidia hata mdogo wangu, ilishindikana.
Nyamaza hivi.
Laundi asam tena kia maneno.
Awesome, awesome.
Kichwani na vingi viulizo, majibu sipati maigizo. Mpenzi naye amini, anataka nimpe uthibitisho. Vikao navo naniekea, hivyo vikwazo mmeniekea, na huyo mume wamekuletea, ama zake nitajamuua. Tatizo nini? Uthibitisho, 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 uthibitisho.
Vipi?
Poa. Naona umerudi.
Mbona hapo hivyo? Unajua tangu naenda kisimani kuna kijana yuko nje pale. Nimeenda nimerudi, bado yuko pale pale nje. Macho yote anaangalia huku kwetu. Mpaka nimeshindwa kumuelewa. Hebu tuende kwanza ukamwangalie na wewe. Sijui unaweza ukamjua au vipi?
Haya, twende.
Kichwani na vingi viulizo, majibu sipati maigizo. Mpenzi naye amini, anataka nimpe uthibitisho. Vikao navo naniekea, hivyo vikwazo mmeniekea, na huyo mume wamekuletea, ama zake nitajamuua.
Vipi?
Nini usibi?
Mbona kama unaonekana unanipigia simu afu unaonekana kama umepagawa? Vipi, kuna shida?
Yaani huwezi amini, tangu jana nitoke kwako sijamkuta nyumbani na hapatikani kwenye simu na sijui yuko wapi.
Ah, sasa hilo ndio jambo la kuhofia. Mimi naona kama ndio muda mzuri wa sisi kujiachia.
Magimba, lakini yule ni mume wangu.
Lakini kabla yeye nilikuwa mimi, na mimi ndo nilozindua hiyo njia. Au vipi bwana? Hapa tunavyoendelea kuongea na unanichanganya. Mimi hapa mashetani tayari yashapanda juu. Na kuomba madam, tuingie ndani ukanishushe jaziba nilokuwa nayo. Au unasemaje?
Unajua kabisa sina ujanja juu yako, ila lazima nijue kuwa na yeye yupo katika kipindi gani, maana akikutwa na tatizo lolote mtu wa kwanza kuulizwa ni mimi.
Kwa hiyo tunaingia tuingii?
Hmm?
Nini?
Okay, you are welcome.
Ni nini mapenzi kile nachofanya mwenzangu hataki kuelewa kusikia.
Bwana, ukishafika kwenye vitu kama hivi, sio kuchelewa chelewa. Naweza kasikia huko tayari ehe. Karibu mama. Toba.
Laundi asam tena kia maneno
Awesome, awesome.
kichwani na vingi viulizo, majibu sipati maigizo. Mpenzi naye amini anataka nimpe uthibitisho,